Wenyewe wanasema ukishamuibia kiasi hicho akienda polisi hatarudi kukudai. Mumeelewa hiyo? Kwa hiyo muache kufata waganga wa mabango. Mimi ndo msemaji wa waganga katika mkoa huu, ndo rais wa vyama vya tiba asili mkoa wa Iringa. Ninaelewa siri yake. Nashukuru kwamba hapa tunaye RPC. Tukishirikiana kulifanya jambo hilo, nikatoa siri hii ambayo itatumika, mabango barabarani baada ya miezi 3 hamtayaona. Imekuwa tu bahati mbaya kwamba watu wengine wanakuwa wakija askari hawatambui kwamba umuhimu wa shirikisho ni nini. Lakini kwa vile RPC yupo leo, tukishirikiana hapa tutafanya kazi hiyo, utapeli utapungua. Mjiangalie msije na nyinyi mkaumia kama huyo mwenzenu. Kadanganywa sio haki yake. Matapeli wapo. Mganga wa kweli hana matangazo hata siku moja. Mimi niko Iringa mjini hapa nafanya shughuli ya uganga toka mwaka 67. Hamjawahi kuona bango langu. Sasa hawa wenzetu wanaokuja kuweka mabango ndio wanaofanya utapeli. Wakishamtapeli mtu hela nyingi, wanamwambia nenda ukabake mtoto, kesho utakuta sanduku limejaa pesa. Ili akikamatwa na polisi basi kesi itakuwa imeisha. Hii ndio mbinu ya matapeli. Naomba kwa vile ofisi yupo tushirikiane, ikiwezekana hata Jumatatu tu tukae tujadili namna ya kuondoa mabango barabarani. Kazi ya kuondoa mabango sio kazi ya mganga, kazi ya polisi. Mbinu gani atumie? Anakaa pale ofisini, mabango yote ataleta, wataleta wenyewe. Lakini sasa inakuwa shida kwa sababu hatushirikiani Iringa, lakini kuanzia leo naamini tutafanya hiyo kazi. Miezi 3 haijaisha, ubakaji Iringa utapotea. Utapotea kabisa. Asante.
Asante sana. Makofi kwa